Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia. Haleluya! Chezea Yesu, cheza, cheza, cheza. Hakuna kama wewe Bwana, unaweza. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Tunakuinua siku ya Neno linainua, linabadilisha na linabariki. Haleluya. Fungua Yoeli 2. Yoeli 2 mstari wa 25. Mungu anarejesha kilichochukuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma, nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, palale, madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu, mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kama watu wangu hawataibishwa tena, ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli. Bwana asifiwe sana.
Oh yes. Amen.
Mungu akanena na Waisraeli.
Ndio.
Waisraeli ni kama walikuwa na mashamba, ni kama walikuwa na vitu, lakini zikachukuliwa.
Yes. Ndio. Oh yes.
Haleluya. Na Mungu akawaendea akawaambia, wana wangu, wana wa Israeli, kilichochukuliwa, kilicholiwa na nzige na tunutu na parare, mimi Mungu narejesha.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea na mtu ambaye alinyang'anywa kitu ndani ya maisha yake. Alimwamini Mungu, lakini safarini kuna kitu ilichukuliwa.
Ndio. Oh yes.
Natangaza siku ya leo, kilichochukuliwa lazima kitarejeshwa.
Yes. Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Waisraeli ya kwamba kilicholiwa, yani kilichotolewa kwenu, walichokichukua na kirejesha.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo mtakapojua ya kwamba mimi ni Mungu wenu.
Amen. Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu wetu. Ndipo sana angalia, akaona, akajua kuna vitu tulipatiwa, lakini shetani akanyemelea, akazichukua, akanyemelea, akazipepa.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Mungu anasema kilichochukuliwa, kilicholiwa na tunutu na parare, anarejesha.
Yes.
Anarejesha.
Hehe.
Amen.
Anarejesha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kenya kilichochukuliwa si watu watakurudishia. Mungu ya Waisraeli ya kwamba watarudishiwa na watu, aliwaambia kilichochukuliwa narejesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kilicholiwa na palale na nzige na wapatia tena.
Yes.
Haleluya. Na akawaambia ya kwamba hapo ndipo mtajua ya kwamba mimi ni Mungu wenu.
Amen.
Yes.
Hey. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua wakati Mungu atatenda, wakati Mungu atafanya, akafanyia wana wa Israeli. Walipofika bahari ya Shamu, wakaona hakuna njia, wakaona hakuna mahali pa kupitia, wakalilia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Mungu akaambia Mose, ambia Waisraeli wasonge mbele, yani penye hapakuwa na njia, Jehova akawatengenezea njia. Ndio ninakuambia kenye kilichukuliwa, hata kama njia ya kwenda upande mwingine ilifunikwa Waisraeli wasivuke, bado Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya njia.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Yes.
Hey!
Yes.
Hey.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Mungu hakuambia Waisraeli turudini nyuma mzunguke upande mwingine. Aliwaambia hapo hapana njia, kuna njia.
Naweka njia.
Haleluya!
Amen.
Maana anajua kuumba kila kitu, hauonyeshwi kuumba. Akaumba Adam, akamtengeneza, akasema wewe unakaa kama mimi Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu Jehova hawezi nipa.
Yes. Hallelujah.
Hey!
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio anakuambia Waisraeli labda walikuwa wamelima lakini chakula kikaliwa na nzige. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Jehova akawaambia kilicholiwa na nzige,
Yes.
Yes.
kilicholiwa na parale na warudishia.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Jehova anarudisha kenye kilichukuliwa, kenye kililiwa, anarejesha.
Ndio. Yes. Oh yes.
Anarejesha.
Hey!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anarejesha kenye kilichukuliwa.
Ndio.
Uliokoka vizuri kwa kuja kwa Mungu, lakini shetani hawakufurahia, watu wa dunia hawakufurahi, wakajua wewe watamenyana na wewe, na kilichokuwa yako kilichokuwa kinaupika wakapeleka upande wao. Mungu wetu anasema walichochukua anarejesha.
Anarejesha, arejesha in the name of
Wasikie, walichochukua kinarejea kwetu.
Warejesha.
Yes.
Ndio.
Hey!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mimi nasema, ni Jehova anasema katika kitabu cha Yoeli ya kwamba nitawalipa
Yes.
Yes.
kenye kilichukuliwa, kenye kililiwa,
Yes.
Yes.
kaisha, anarejesha.
Yes.
Anarejesha.
Amen.
Wow.
Hallelujah.
Akahurumia Waisraeli.
Yes.
Anahurumia mtu leo, anakuangalia, anaona unateseka mateso ambayo sio sehemu yako.
Ndio.
Unalia kilio ambacho si chako. Hiyo kilio kinaondolewa na ile furaha yako walichukua, Jehova anarejesha.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Haha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza fikiria ulizaliwa na umasikini, unaweza fikiria ulizaliwa uhangaike. Hakuzaliwa uhangaike, ulizaliwa ubarikiwe. Hakuna mtoto anambebwa miezi 20, wanabebwa miezi 9. Ulibebwa miezi 9 na ukatoka, haukutoka uhangaike. Ni watu wakachukua kenye kiliwekwa ndani yako cha baraka. Yeremia akaambiwa, nilikujua kabla uzaliwe.
Ndio.
Kwa hivyo hata anajidharau, Jehova anajua hata ukatae bado kujua.
Ndio.
Hallelujah.
Hey!
Yes.
Haha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yeremia akajua kumbe sikuzaliwa tu, nilizaliwa kwa kusudi.
Yes.
Ndio.
Haha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuambia hata wewe ni Yeremia wa leo.
Yes.
Jehova ako na kusudi na wewe.
Oh yes.
Ananena na wewe, anasema kilicholiwa na tunutu na nzige maishani mwako
Yes. Yes.
Yeah.
anarudisha.
Anarudisha.
Hey.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa kipofu. Inaweza kuwa upofu wake ulikuwa kuchukuliwa na wengine, akapatiwa upofu, macho yake mazuri ikachukuliwa. Wakati alisikia habari za Yesu akasema, mwana wa Daudi, wewe nihurumie. Macho yaliyochukuliwa Jehova akairejesha. Ndio ninakwambia leo, kilichochukuliwa, kilicholiwa kinarejeshwa.
Irejeshwe in the name of Jesus.
Hey. Yes, Bartimayo hakuwa naona, macho yake waliichukua wakampatia kenye akioni. Lakini wakati alikutana na Yesu, wakati alisikia Yesu anapita, akamwambia Yesu nihurumie, mwana wa Daudi nihurumie.
Ndio.
Na Yesu huruma, Baba wa huruma, haleluya, akamwendea Bartimayo, akamwambia Bartimayo, walichukua macho yako, nimerejesha.
Ndio. Yes. Ndio. Narejesha.
Hey, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Ezekieli akanyanyuliwa akapelekwa kwa bonde la mifupa mikavu, haina nyama, haina pumzi na haina mishipa. Akaambiwa nena na mifupa mikavu. Bwana Ezekieli akaangalia mifupa, akapatiwa uwezo, akanena na mifupa, akasema nyama rudi, mishipa rudi.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ni maana yake anasema nini?
Yes.
Mishipa iliyochukuliwa, nyama iliyochukuliwa katika ile mifupa, Jehova akarejesha.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio anasema kilicholiwa na tunutu na parare, Jehova arudisha.
Oh yes. Yes. Ndio. Arudishe in the name of Jesus.
Hey, kama mifupa mikavu, dry bones, Ezekieli akanyanyuliwa katika maono, akapelekwa akaulizwa, inaweza rudi hai?
Hallelujah. Dry. Ndio.
Akasema wewe unajua, Jehova anajua maisha yako.
Yes.
Ndio ananena na wewe leo.
Yes.
Anakuambia kilicholiwa ninarudisha.
Yes.
Yes.
Narudisha. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunutu wamekumaliza, maadui wako wanakutesa, lakini nawatangazia leo, walichokichukua wapende
Yes. Yes.
Irejeshwe.
wasipende, kinarudi kwetu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Hey!
Yes.
Hallelujah.
Ndoa yako waliochukua, unakaga na mahangaiko.
Yes. Yes.
Na Biblia inasema Adamu akapatiwa Hawa na wakakaa vizuri.
Yes.
Adamu alipoangalia akasema huyu ni nyama kutoka nyama yangu.
Yes.
Na wewe huambiwi wewe ni nyama, unaambiwa wewe ni mahangaiko. Na ndoa waliochukua warejeshe.
Yes. Warejeshe.
Warejeshe in the name of Jesus.
Amen.
Irejee kwako. Hakuna mahali nimesikia ati ukiolewa unalia. Hakuna. Biblia inasema wakati Adam aliubiwa Hawa, akamwangalia akasema hii ni nyama kutoka nyama yangu na huu ni mfupa kutoka mfupa wangu.
Mifupa kutoka mifupa yangu.
Akasikia ndani ya moyo vizuri. Haleluya.
Amen.
Glory.
Yes, watu wanateseka juu baraka zao zilikuwa diverted, lakini Mungu wa majeshi ananena na mtu leo, anasema kilicholiwa na maadui zako,
Ndio.
Yes.
wakachukua nyota yako, wakasema utakaa na amani.
Yes. Yes.
Jehova anarudisha.
In the name of Jesus.
Anarudisha. Yes.
Hey, magonjwa wakakutupia kila saa, kichwa, mgongo, miguu, tumbo zinakuzunguka.
Amen.
Nasema hiyo walibadilisha afya yako, wakakupatia kilio.
Yes.
Hiyo afya mlichukua, mrudishe.
Yes. Irudishwe in the name of Jesus.
Amen.
Hatuwabembelezi. Haha.
By order.
Unalia juu ya mtu amekalia maisha yako, waamuke.
Yes.
Kenya wamekalia kirudi kwetu.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus Christ of Nazareth.
In the name of Jesus.
Right? Na ndio maana wanakulingianga. Wanakulingia kwa sababu wanajua wanakukulia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanakupatianga unga moja ndio ukange chini yao. Wacha kukaa chini yao.
Yes.
Leo sema kilichochukuliwa kirudishwe.
Yes.
Hey.
Rudishwe.
Urejesho leo.
Hata kuvaa unavaa sio yako, walichukua kuvaa kwako.
Yes.
Nasema waliochukua kuvaa kwako warudishe.
Yes.
Yes.
Warudishe.
Irudishwe.
Irudishwe.
Yes.
By order.
Unaweza ona watu unanunua nguo inachomeka, unashona nguo mzuri, panya wanakula.
Yes. Yes.
Si panya, ni wale wamechukua kuvaa kwako, wamechukua elimu ya watoto wako.
Yes. Yes. Yes.
Nasema irudishwe.
Irejeshwe leo.
Irudishwe. Yes.
Wao wasomeshe mpaka university, wewe wako wasomehe wetaithie primary, yani jisaidie primary.
Yes.
Watu wa Mungu hatutateswa, walichochukua warudishe.
Yes. Warudishe.
Hey.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hey!
Yes.
Hallelujah.
Na ikifika mtoto anamaliza darasa la class 8 ama JSS, wanauliza alipita na ngapi?
Yes.
Hamutatuuliza maswali, tunawaambia Kenya mlichukua, mrudishe, sio yenu ni yetu.
Yes. Yes. Rudishe. Yes. Yes.
Yetu.
Ha!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakaa mahangaiko na mtu ako na nyota yako, unakalia kwa floor akikalia sofa set ya leather. Walichochukua waturudishie.
Amen.
Na Mungu anasema nitawalipa kilicholiwa na nzige.
Yes. Yes.
Nasema kilichochukuliwa kirudi kikiwa maradufu, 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 maradufu.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Yes.
Wajue Mungu anaweza.
Yes.
Unatembea mguu na unastahili uendeshe gari.
Yes.
Wakajua unaenda kuendesha gari, wakaenda kwa papa, wakabadilisha nyota yako. Naye Yesu anasema leo kilicholiwa na wao, kilichochukuliwa na wao,
Yes. Yes.
Irejeshwe leo.
anaturudishia. Na ninasema leo unarudishiwa.
Arudishe. Yes.
Irudi in the name of Jesus.
Yes.
Ha!
That which they stole.
Ha!
Yes.
Mungu analipa. Umelia ya muda mrefu, kulipa karo ni shida.
Yes. Yes.
Lazima ulie ndio ulipe karo.
Yes.
Na mtoto wako ni wa Yesu, na wewe ni wa Yesu.
Yes.
Hapana, na kilichukuliwa kirudishwe.
Yes. Yes. Kirudishwe.
In the name of Jesus.
Mungu akaambia Waisraeli, kenye kililiwa na nzige, tunutu, madumadu, analipa.
Madumadu, parare.
Akawahurumia, akawaangalia,
Yes.
Yes.
akaona kilio chao.
Yes.
Kama hawa watu lazima nitawalipa.
Yes.
Na kama mtu leo Jehova anamrudishia.
Yes. Yes.
Yes.
Anarudisha. Yes.
If the dry bones, Mungu amezipatia uwezo, mishipa na kila kitu, ni maisha yako atarudisha, ni hali yako hatainua.
Yes. Inarudiana.
Yes.
Ako na uwezo wa kufanya mambo makubwa.
Ako na uwezo.
Yes.
Ndio.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawatatukalia tena,
Yes.
Hawatatukalia.
hawatatutesa tena.
Yes.
Tunawaambia hizo vifo walipanga watajizika wao, maana afya ni sehemu ya wenye haki.
Yes. Yes.
Oh yes.
Wakiona ukihubiri vizuri wanakuendea, wakiona ukimwabudu Mungu wanakuendea, wanasema hii sauti tutaichukua. Hamutachukua.
Yes.
Aliyechaguliwa kama Yeremia lazima atafanya kazi.
Yes. Yes. Hallelujah.
Hey,
Yes.
Lazima
wacha niwaambie mnaonitazama,
tuambie.
Yes.
Yes.
hatukukopwa.
Yes.
Yesu alitununua kwa damu ya bei, damu ya gharama.
Yes. Yes.
Gharama.
Wakati mnatoa mali yenu kwa wachawi na waganga, kwa Freemason, sisi Yesu ako juu, alimwaga damu, damu yake tosha.
Yes. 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 Yes.
Tosha. Tosha.
Hey,
Yes.
mtakufa masikini,
Ndio.
manake tunatetewa. Mbingu inashughulika, mbingu inainua na mbingu inabariki.
Yes. Yes.
Oh yes.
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 Hata mwenye haki akijaribu kuendesha kagari kadogo wanamwendea. Kama watamaliza na ajali ya barabara, watakaweka kana msupua, mara kameharibika.
Yes.
Nasema hamutaendesha magari za wenye haki, hamutalala kwa makaburi ndio mtese walio wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Na waambia leo ya kwamba Jehova ametuambia
Yes. Yes.
Ndio.
kilicholiwa na tunutu na nzige na parare anarudisha.
Yes. Yes.
Anarudisha.
Anarudisha. Yes.
Musilale.
Yes.
Maadui zetu musilale.
Yes.
Yes.
Sikia hii, Mungu analipa kenye kililiwa na tumadumadu na parare na nzige.
Yes. Yes. Yes.
Na nzige.
Yes.
Unasikia si kitu moja? Si unasikia?
Tunutu,
Tunutu, nzige, parare na madumadu.
nzige, parare, madumadu.
Yes.
So ni jeshi ngapi? Imetajwa jeshi kama nne.
Yes.
So kuna wakilio, kuna wakuteseka maishani mwako, kuna wakukuhangaisha.
Yes.
Na ndio tunasema leo kijumla wote hataweza, maana Mungu anatulipa kingine na kingine.
Leo. Yes. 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 Amen.
Jeshi ni jeshi nne. Nzige amalize matawi. Hehe. Madumadu akule roots, mizizi, yani ukauke. Haleluya.
Amen.
Hautakauka. Hautakauka.
Yes.
Ile shimo wamekuchipulia kabla uingie wanaingia na uzao wao.
Wow.
Yes.
Wakati Dathani na Kora walipiga Musa, dunia ilipasuka na wakamezwa live live
Yes. Yes. Right.
Pamoja na familia zao
Yes.
pamoja na wajukuu hata wao
na rasilimali zao.
Yes.
Amen.
Mungu anajua kulipa na haonyeshwi kulipa. Ukikaa kwake analipa.
Yes.
Ndio.
Hehe.
Amen.
Na alipangi tu. Kama ulikuwa unaitwa na bwana yako wewe, majina inabadilika.
Yes.
Unavyobeba sweetheart, honey, uko wapi? Yani baraka ya Mungu inalipa mpaka unabaki umeshangaa.
Yes.
Ndio nasema tunalipwa.
Oh yes.
Yes.
Hey, hali yako sio hali yako.
Ndio.
Wameikalia. Na wamekalia, hata ukiambiwa na pastor huwezi sikia. Juu wamekalia. Ni Ya watu wanne, nzige, madumadu, parare na tunutu, hawawezi kukuacha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kenya itakuacha ni ukiamua kumfuata Yesu. Akaambia hawa Waisraeli, nitawalipa. Ni kusema hata kama walipotoka, walipomrudia yeye aliwarudia.
Ndio.
Yes.
Ndio nasema rudia Jehova.
Yes.
Ndio Kenya walichukua chako, Jehova arejeshe.
Yes. Yes.
Yes. Arejeshe.
Arejeshe.
Yes.
Nguo walizochukua, viatu huwezi vaa vizuri. Ukivaa kiatu kitembea mara moja kimeisha soro. Si wewe walichukua, warejeshe.
Yes.
Warejeshe.
Warejeshe.
Haleluya.
Amen.
Wacha kukuweka bila amani. Amani waliochukua irejeshwe.
Irejeshwe.
Ndoa waliochukua, watoto wako waliowachukua,
Irejeshe.
Yes.
awate wahangaike, warejee kwako na wabarikiwe.
Yes. Warejeshe. Amen. Yes.
Ndio.
Wawaone wakiwa juu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wanawaita, wanauliza mlifikaje huku? Kumbe ni maombi ya mzazi.
Yes.
Ndio.
Kumbe baraka zinabebwa hapa
Kwa
Yes.
na tunabariki hao
tumbo.
Yes.
na wataitwa mataifa. Na wacha niwaambie,
Yes.
Ndio.
kama sisi zilikuliwa tunarudishiwa, watoto wetu sasa juu ni uzao wa Ibrahimu,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
hao tayari watabarikiwa
Yes.
Yes.
automatically.
Yes.
Automatically.
Unless wazazi tuwatoe kwa Mungu, maana sio kama sisi.
Yes.
Wao watakuwa kichwa ngumu kama wao, watajua barabara ya Yesu.
Uh-huh. Yes.
Na wakijua sasa, wao hawatasema irudishwe, itawakujia, inawatafuta.
By itself.
Yes.
Muko wapi
Yes.
Location.
watoto wa huyu mama?
Yes.
Yes.
Munaenda wapi?
Yes.
Yani baraka badala wafuate zinawafuata.
Yes.
Ndio nasema tukiwa wazazi turudi kwa Mungu, ndio kilichochukuliwa turejeshewe.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Turejeshewe. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kirejeshwe.
In the name of Jesus.
Hiyo hali yako jiangalie. Unaona kama maisha yako iko sawa. Unalia 24/7. Ukikula leo, kesho hujui kama utakula.
Yes.
Na Biblia inasema ndege wa angani hawalimi na hawapandi,
Wala.
Yes.
lakini wanakula.
Yes.
Rudi Yoeli hapo nyuma. Inasema nitawapatia chakula, mtakula na mtashiba.
Yes. Yes.
Ukiona wewe hushibaki, jua ya kwamba kushiba kwako walichukua.
Yes. Yes.
Ndio maana ukitafuta pesa hakuna kitu unaweza nunua, ni tumbo tu.
Yes. Yes.
Maana tumbo inakupeleka baya, sio wewe, ni walichukua.
Yes. Yes. Yes.
Unajua kuna mtu atakula 24/7 na hana haja ya kuvaa nguo, hana haja ya kitu kingine, ni bora tu aka kameshiba. Sio wewe umekuwa hivyo ndio uishi hapo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
But wakati utajua ukweli, ukweli unaweka mtu huru. Na ndio nasema ukikaribia Yesu
Ndio.
Yes.
atakukaribia.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kenya ulipanda lazima utavuna.
Yes.
Oh yes.
Si unapanda wakikula, unapanda
Ukiku.
unaomba amani wanachukua, unaomba utajiri wanachukua.
Wanachukua.
Sasa hakuna midwife atachukua.
Yes.
Nimesema umwombe amani wakichukua, unaomba utajiri wakichukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna haja ya kushinda ati wakati umefika, kilicholiwa na kilichochukuliwa na kuliwa na tunutu kirejeshwe.
Yes. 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 Yes.
Oh yes.
Irejeshwe.
Maisha ya Wakristo hii ya mahangaiko hapana. Hapana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Morning devotion wewe wa kwanza. Kulia ni wewe. Haleluya.
Amen.
Kusikia unasikia vizuri, kufuata tena hufuati. Then unakuja nzige wanachukua kenye umeomba. Wanakula. Tena unarudi tena. Baba nikumbuke umenisahau. Anakukumbuka. Midwife wanachukua. Midwife wako hapo. Wanakuwa kalete kuzalisha. Wewe sukuma tunyakue mtoto. Sasa umebeba mtoto. Yaani umeomba amani. Badala uwe na amani, wale wanakuwa na amani. Tumekataa.
Yes.
Tumekataa.
Gari poshi tutaendesha.
Yes.
Tena maoffload.
Yes.
Haha.
Yes.
Amen.
Majumba mazuri tutakaa. Tena ya juu na chini.
Yes.
Sasa juu unaombaga nini? Unibakie nyumba. Lazima useme kama ana. Nataka mtoto
Wa kijana.
Kijana.
tena wa kijana.
Yes.
Haya, ndio nakuambia Wacha kutishwa na watu ati oh, kaa kwa Mungu, anajua kulipa kilicholiwa na tunutu na palale.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Kaa kwa Mungu.
Ndio.
Fuata sheria.
Yes.
Kilichochukuliwa kitarudishwa.
Yes. Amen.
Amen.
Na kikirudishwa wataulizana tulikuwa wapi?
Yes. Yes.
Ameadopti baraka ama imetoka wapi?
Yes. Mm.
Nyamaza, ambia Mungu na kusifu kwa sababu nimevuka bahari ya Shamu.
Yes. Amen.
Na mtu
Wacha mambo mingi.
Yes.
Na Mungu anatukuzwa, na Mungu anainuliwa na anazidi kusifika.
Yes.
Yes.
Na wewe ndani yako unajua sio mimi, ni Mungu ametenda.
Oh, yes.
Inua mikono yako niombe na wewe. Kenye kilichukuliwa.
Yes.
Wewe unajua, taja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kirejeshwe.
Yes.
In the name of Jesus.
Kama ni amani, kama ni ndoa, kama ni maguo walichukua, kama ni kenye walichukua unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bartimayo akajua macho yangu ilishachukuliwa.
Yes.
Niko kipofu. Nataka kuona Yesu.
Yes.
Ambia Yesu kenye walichukua katika maisha yangu. Inaweza kuwa walisema hutazaa tena. But Mungu anaweza. Haleluya.
Amen.
Mungu anatenda. Nataka tunapoenda kuomba, mwambie Mungu kilichochukuliwa, kilicholiwa na tunutu nirejeshe.
Yes.
Wewe unaweza kuwa kwa mgonjwa unanitazama, unasema ugonjwa hii imenisumbua, daktari wameshindwa. Hiyo ni ugonjwa ya kutupiwa. Watu wakae na amani ukilia, mwambie Mungu nataka kupona.
Yes.
Nataka kutoka kwa hii maskini.
Yes.
Nataka kutoka kwa hii hali ambayo imenisumbua kwa miaka mingi.
Yes.
Yes.
Unachukua certificate zako, unaenda kutafuta kazi, ukienda kutafuta wanakuambia hawakutaki.
Yes. Yes. Yes.
Ni kwa sababu ufalme wako na hata kazi yako walishainyakua.
Yes. Yes. Yes.
Tunakurudishia kwa nguvu za Mungu.
Yes.
Inarudishwa kwako. Mahangaiko si sehemu yako.
Ndio.
Kilio si sehemu yako.
Yes.
Ni kuchukua walichukua.
Yes.
Elimu ya watoto wakachukua. Tunataka zirejeshwe.
Yes.
Nataka uinue mikono yako juu.
Yes.
Najua uko na imani kwa Mungu. Usiweke kwa imani kwangu. Ako na uwezo. Ako na nguvu.
Yes.
Nataka niombe na wewe, na ninajua tukimaliza kuomba kuanzia leo uanze kudeclare kila kitu walichukua.
Yes.
Si ati una opposite na kenye unasema.
Kirejeshwe.
Enda na ukweli wake, sema walichukua hii, wakachukua hii. Zote zilirudi.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Nakushukuru maana neno lako ni kweli.
Yes.
Yes.
Na linafanya makubwa.
Yes.
Ndio Bwana.
Yoeli 2:25 imetuambia ya kwamba unakuja kulipa
Yes.
Yes.
kilicholiwa na nzige, madumadu, palale na tunutu unalipa.
Yes. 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 Yes.
Baba, naombea watoto wako wote
Ndio.
Yes.
wanaonitazama kwa runinga, wanaokaa pamoja na mimi, wote nawaweka mikononi mwako.
Yes. Yes.
Kuna watu walikuwa na amani, kuna watu ndoa zao zilikuwa zimesimama, kuna watu elimu yao ilikuwa inaendelea vizuri, lakini wakati wanafika kidato cha tatu na cha pili, elimu yao imechukuliwa.
Yes. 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 Yes.
Wakati wanaingia university, elimu yao inachukuliwa.
Yes. Yes.
Nasema katika jina la Yesu, chochote kilichukuliwa,
Yes.
Ndio.
kililiwa na nzige na tunutu, narudisha kwa wao katika jina lako Yesu.
Yes.
Baba, umesema utalipa kilicholiwa na tunutu na nzige na tumadu.
Yes.
Baba, rudisha kwa watoto wako, amani irudi, mateso ifike mwisho, utajiri uliochukuliwa irudi kwa wao, mali waliochukua maadui rejesha kwa watoto wako.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
Yes.
Yes. In the name of Jesus.
Hata afya
Yes.
waliochukua irudishwe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Irudishwe. Yes.
Yes.
Baba, uko na uwezo wa kufanya makubwa.
Yes.
Kuna mtu anasema ya kwamba nimeteseka kwa muda mrefu, nimelia kwa muda mrefu, amani walichukua, ndoa yangu wakachukua, upendo wakachukua, mateso wakaniachia.
Yes. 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 Yes.
Baba anasema umuondolee urudishe kilichochukuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Na leo hii nasema kilichochukuliwa
Yes.
Yes.
warudishie, walipe kingine na kingine.
In the name of Jesus.
Yes.
Waseme kukaa ndani yako kuna raha.
Yes.
Kwa sababu wewe mwaminifu.
Oh, yes.
Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Bwana.
Hakuna anastahili kama wewe.
Oh, yes.
Asante maana umetenda.
Ndio Bwana.
Na ni katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Nimeomba na nimeamini.
Amen.
Nataka kuomba na mtu ataka kuokoka. Sema Bwana Yesu, Niko mbele zako.
Bwana Yesu, Niko mbele zako.
Yes.
Yesu niokoe. Futa jina langu
Futa jina langu
Oh, yes.
kwa kitabu cha hukumu.
kwa kitabu cha hukumu.
Niandike kwa kitabu cha uzima.
Yes.
Niandike kwa kitabu cha uzima.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
God bless you so much. Na Mungu azidi kuwatenda makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kilicholiwa na tunutu, Mungu arudishe.
Yes.
Anajua kurudisha na
Yes.
Oh, yes.
atarudisha. In
Amen.
Oh, yes.
the name of Jesus.
Amen.
God bless you, Pastor.
Amen.
Karibu malizie. Yesu ni mwema.
Hallelujah. Hallelujah.
Anarudisha kilicholiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you so much.
Hallelujah.
Basi umekwisha lisikia neno la Bwana na umebarikiwa na neno la Bwana. Sasa ni majira ya kutoa sadaka yako. Toa sadaka yako ndio kazi ya Mungu iweze kuendelea na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombee sadaka zetu. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 kutoa matoleo yako na Mungu atakubariki sana. Let me pray for our offerings and God will bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi watoto wako mikononi mwako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue na wabariki, na Bwana mabwana ukuwatendee mema, na kilicholiwa na tunutu, madunadu, parare, nzige ukaweze kuwarejeshea katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen and amen. Basi sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu branch. Tuko mji wa Kisumu town. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Kawo Stage. It is along Kondele Kibos Road. Basi pale ukifika namba 7 mwisho, mbele yako kidogo kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko na ibada katikati ya wiki na hata Jumapili. Katikati ya wiki tunapatana siku ya Tuesday, siku ya Wednesday kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa saa 3, ndio tuwaachilie wale wanaoenda kutafuta riziki zao za kila siku. Jumapili tuko na ibada tu moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka dhuhuri, ibada ambayo imebeba kila kitu. Kwa ibada hiyo tunajua ukitutembelea katika ibada zote utabarikiwa na utamwona Mungu. Basi tuko hata katika mitandao za kijamii, tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko Facebook kama Pst.Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Pastor Loise Ken ako, yeye ni kando na kuwa mchungaji, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili na pia yeye ni mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye yuko YouTube, yuko Facebook, yuko TikTok, yuko Instagram kama Loise Ken. Mfuate yeye na ukimhitaji mfikie kupitia 0798204 and God will bless you. Nasema nini? Hadi wiki ijayo. Shalom, shalom. God bless you.